Siku ya harusi yako utachoma hata saba. Hiyo nje utafurahi sana. God bless.
Lakini mwanangu, ndani ya siku 7 ulipa mahari.
Niambie. Yes.
Ndani ya siku 7 ndoa ifanyike. Ndani ya siku 7 upambane na penzi la binamu yako Na ndani ya siku 7 hizo hizo usafiri.
kabisa.
Kujikazia.
Ya shangazi, yani kila kitu ndani ya siku 7.
In 7 days. Everything will be
sawa sawa.
Nilitamani kama tulivyoanza pamoja na tumalize pamoja. Nimeona siwezi kukuficha. Mimi inabidi nisafiri.
Unasafiri shemeji?
Kuna dharura imetokea na nimepigiwa simu, ni lazima niondoke. Sasa pamoja na kuwa wanangu wamenimisi, mke wangu amenimisi, lakini yote kwa yote leo lazima nisafiri.
Shemeji, hii hali ya ndugu yako unaiona, mimi peke yangu siwezi. Huyu ndo mtoto wa kiume, nilikuwa nahitaji msaada wako sana. Sasa ukiondoka shemeji, bora nikatisha tamaa. Tena unakuwa kama unanikata maini kabisa shemeji yangu.
Najua hilo. Japokuwa tulianza pamoja na nilitamani tumalize pamoja, lakini na familia vile vile inanihitaji. Sina budi leo kuondoka.
Shemeji, naenda kumpoteza mume wangu. Naenda kumpoteza mume wangu shemeji. Basi nionee huruma. Au muonee huruma hata ndugu yako. Naomboka mimi.
Hapana.
Baki tufanye yote ili jambo liishe. Usiondoke shemeji.
Nilitamani niendelee kuwa na wewe kama tulivyoanza pamoja, na ilitakiwa tumalize pamoja. Sina budi kukuaga. Acha tu niondoke.
Shemeji.
Shangazi yangu huyo.
Nipo ndugu yangu. Haya, niambie.
Vipi shangazi, huko mlikoenda na kaka? Mmefanikiwa kweli?
Tusifanikiwe tena? Na mimi shangazi mtu nimeenda baba. Kule tumefanikiwa vizuri, tumepokelewa vizuri sana. Mambo yetu tumeeleza, tumekubaliwa.
Kwa hiyo ndani ya siku 7 mambo yote yatakuwa tayari. Ila sasa cha kushangaza, chini ya carpet nikapata taarifa kwamba ile familia huwa hawaolewi, na hata wakiolewa hawakai kwenye ndoa, ndoa haidumu.
Ah, Ivan, mara moja tu. Please.
Kendra.
Jamani, nakuomba. Nakuomba mara moja tu leo.
Sawa, nimekuelewa lakini sio kwa staili hii.
Please, mara moja tu.
Japokuwa ni Pemba, lakini sio kwa staili hii, Kendra.
Oh.
Nakuomba tuje kwenye kiti, sawa? Najua ni tuongee tu vizuri tuelewane. Yep, Kendra bwana, mimi nimekuelewa. Sawa, we mwanamke mzuri, unavutia, una kasoro hata moja, mwili wako mzuri, unang'aa na ni kama mbalamwezi. So sisi kama ndugu, nakuomba unipe muda kidogo nijue kivipi nitakusaidia. Sawa?
Hizo siku 7 za hiyo harusi yenu sitokubali, nitakuvurugia. Ivan, trust me.
Naomba nikuache na kuna sehemu naenda, lakini swala lako hapa naitafakari.
Ah, nakupenda Ivan, I love you so much.
Yes, I know. Yeah. Naomba nikuage. Sawa?
Ila sikubali, nitajitahidi kuvuruga.
Hawajui kivipi?
Mwenzangu, mambo ya familia za watu, kila watu wana mambo yao. Kwa hiyo hayo mambo yao wanayajua wenyewe.
Ah, sasa shangazi, vipi kuhusu Kaivan? Yeye amesemaje kuhusu swala la kuoa kwenye ile familia?
Si unamjua kakako aking'ang'ania kitu pale, anasema ndio nzi kufia kwenye kidonda halali yake.